Hawa nini, first of all, hakuna mse alikuwa na, ni venye tulikuwa kwa process ya like Kibaki alikufia Kenya. Okay, si tunajua Raila amekuwa na supporters wake from kitambo na ubehave in a certain way. Unaona, sihitaji kukuelezea.
Ah, mawe eleza tu najua.
Unaona? So na kila mtu alikuwa na expect watamourn in a certain way. Unaona, but tulifika level yenyewe the man you claim una respect sana, to an extent mko almost do you know ingekuwa picture inakaaje, like hiyo coffin ingeanguka JKIA, like itokane the man ako hapo nje?
Tungebeba mwili.
Hmm?
Tungebeba mwili is one way of our, okay, the reason why ni kwamba
Do you think ingekuwa like something good ya kufanyia a statement?
Now kitu ile iko ni kwamba according to me, kwa nini wameignore? Umenipata?
Yeah.
Yes, they have been covering this guy when he was alive. Wamejua protest yake vile iko, but haiku click maybe how people will react to their death because it came as a shock.
Me actually I thought itakuwa worse.
Mimi kwangu sasa niko like hawa wase waliignore hiyo maneno. Juu by the time kama institute kama JKIA will be closed, baba to the body of a baba kwanza iweze kutoka, muliignore, where were you? Umenipata? So they were not prepared for state, they have never been prepared for state burial ambapo
Hawakuwa prepared for chaos.
Ndio hiyo sasa, na pia another thing, No, zinafai kukua because
Of which hazifai kukua. Hazifai kuwa mmeenda kuangalia mtu and then mumchukue in a respectful manner, bana.
Now wewe umejua kwamba this
You claim the man was a peaceful man, mchukueni in peace.
Now according to this hii tribe, they mourn this way.
No, sio hivyo.
No, according to ukianza kuangalia hata the way they embrace.
Ni sisi tunataka kuweka hiyo position, ni sisi tunataka kuweka hiyo position like hiyo ni character yao tu.
Na hapo kuna mahali pia kuna hiyo tashwishi ya like ikafika mahali hadi
Mimi personally najua how Luos mourn. Wanakuanga ni loud compared maybe to place nimetoka, na mimi personally na kuanga like if hivi ndio watu mourn, iko sawa. Kama wanatokea hivyo mass, walikuwa watokee wengi, ni sawa. Wacha nikwambie, a million people bila chaos, very very okay. But sasa tena hapa in between watu walisumbua.
Huyu ni mtu
Unafaa ujue hii process ya airport sio legal. Tuanzie hapo, si ndio? The only legal process ilikuwa body viewing ya parliament. So according to mpango wa serikali ni aje, baba ataendewa airport na specific people, ataendewa India na specific people, familia yao akina Murkomen na akina familia yake hao watamleta, then atareceiviwa na the president in Kenya hiyo time, president amrelease apatane na raia. So hakuna place kulikuwa na hii part ya raia kukuwa airport. Hiyo ni kitu au ni mpango wa raia.
Thank you. They ignored it kwamba yeah, hapo sasa tunafika mahali tuna accept kwamba they ignored it.
Hawaku ignore, security ilikuwa, hawa watu wali overpower.
Let me ask you.
Alafu kuna ile perspective ya reason hata watawalemea airport. Do you know wakati kuna maandamano, watu wameleta vurugu airport, mtawafukuzia kwa gate. Ni easy ya kuwakimbiza hata na tear gas. But hiyo time polisi wako like, hawa say hawajakuja kuvuruga mtu, ni wamekuja kumourn, si ndio? So wacha tusikue heavy on them, hatutawafukuza, wacha waingie wabebane nayo mwili wa But ilifika mahali sasa hiyo mwili mpaka ikakosa space.
Waru.
Sawa, tumetoka ilifika level mpaka wakabadilisha venue ya parliament. Hiyo ilikuwa Rao alikuwa na, I think alikuwa nafaa ku make, kulikuwa na wamemiss chance ya kitu yenye haijaifanyika ifanyike.
Unajua the first thing now
Hakuna, I think hakuna mtu mwenye hajai kuwa president ashaienda kuniniwa pale, ashaingizwa pelekwa parliament. Huyu angekuwa the first person.
Kupelekwa parliament. But ndio nakwambia kuwaliignore because okay, one thing they should know kwamba the guy alijenga uhusiano wake na mwananchi wa kawaida wa chini. Sijui hapo kama tunaelewana. Umeget? Because hawa wase wa chini kwanza ndo wanaimourn because Raila connection with ordinary person ilikuwa very high than the one ambayo wako. Raila alikuwa mtu ambaye anaweza shika kubuild politician from ground awe ukweli uongo. So unaona kwanza hapo wange study the picture and the character and behavior ya huyu jamaa vile alikuwa kwa juu. Hata tukitoka maandamano, huyu jamaa watu walikuwa wanatoka maandamano, si wale wako juu, si matajiri, walikuwa wapi? Chini. So kwanza tuanzie kwanza vile mutamanage hawa watu. So hapo kwanza iliwapata in shock.
Vitu zimehappen leo mingi, most of them hazina anything to do na mourning a person.
No, that's according to you.
No, robbery inaingiliana wapi na kumourn mtu?
That's according to you. Walirob wapi?
Hmm?
Where did they rob?
A lot of cases leo kwa streets mingi sana. Ambia watu wamekuwa Thika Road watakuelezea.
Now,
Tell me why nafaa kufosiwa kubeba matawi mimi juu wewe una mourn.
Unafai like you should we mwona sisi bro.
Si should yo Kibaki alikufa.
Huu ni figure. Huu ni figure.
Nilikuwa na feel
The difference between Kibaki and Ruto and Raila mpaka na mali za Ruto.
check, mimi siko against venye watu wamemourn. Siko against na nini.
Nataja Ruto.
From your mouth to God's ears.
Ah, ah, ah.
Si nini, si semi ati hiyo ni nini mbaya, but na feel ingekuwa a very good day if wasee venye tu walikuwa wengi wangeenda wapange line, hii body ipate wamepanga line, wa view Rao vizuri, ukisikia kulia ulie. Ah, that's nice.
Ambapo we should know kila tribe iko na rights zao ya kumourn. Hiyo ni kitu.
Hakuna mtu ako na right ya kuvuruga mtu.
Hakuna au ni people who took advantage of it.
Ndio nasema
Na hata utaweza angalia wale wana mourn, there are people who are genuinely mourning. Na kuna hawa tu Wengi, but kuna sasa hawa tu shetani anatumia katika mourners kutake advantage of the situation.
wengi sana.
So we can never generalize ati wote ni wabaya. No, kuna hawa wana mourn and they are mourning purposely yao ni kumourn.
Ni wagani wengi?
Wengi ni mourners, wachache ndio hooligans. Umeget? But sasa tusiweke kwamba wengi ni hooligans. Let us put wachache ndio hooligans because many of them we are mourning. Umenipata? Kwanza tuanze kujua kwamba saa hii kama ni Kikuyu guy amededi, mourning inakuwa ni simple tu, haina mambo mingi.
Mi I think ni kukosa tu hiyo attachment na watu.
Umenipata? Kama ni Mkamba haina maneno mengi.
Usiweke wanasiasa kwa roho.
So that's the problem because the moment wasema usiweke kwa roho, siasa kwanza ni feelings na feelings inakuanga kwa roho, my friend. Umeelewa?
Usiweke wana. Do you think like so leo something happened to Uhuru, like process ya kumourn Uhuru inafaa kuwaje?
State burial kama vile ya Kibaki ilikuwa
Kibaki alizikwa in a very easy.
smooth, and then unajua the difference between au unasema ni moja retired, sijui kama unanipata. Kuna hii kitu ya retired na bado active.
They were presidents.
They were president, no problem, but huyu bado alikuwa active. Could it be maybe angekuwa president na 82?
Ingekuwa
President na 82.
Should we endorse Ruto? Ingekuwa tu, I think ni venye nimekuambia, hakuna age yenye Rao angekufa watu wakosa kusumbua.
Ndio nasema, but kama angekuwa like retired, get, do you think the embracing ingekuwa hivi ama ingekuwa tofauti?
Hata angekuwa na miaka 300. Aha, ingekuwa same same.
I differ with you. Ingekuwa tofauti.
So ulikuwa unafikiria kuna time Rao alikuwa anafika popularity ipungue?
Ilikuwa ifike time yake, maybe akiretire tu.
Lini?
Unajua the moment umetoka kwa mbele ya kamera sana, unajua hata popularity yako itatoka. Kuna wengine watakuwa like, Wana recognize you as the elder from the tribe, but not in the
Huo si Rao unaongelea. Rao hakuwashuke.
Sasa that's the problem, na ndio maana ameenda. Unaona ukianza kuwalinganisha na hawa, hawa wameshamaliza yao, huyu bado alikuwa kwa race. Umeniget?
I think leo imekuwa so chaotic.
Na according to the community, According to the community of Nyanza, Luo, we Luo. Donge, iwinjo dholu, okawinji. Now let me tell you, according to we, ye ndo ametetea the Luo, ameinua the community, ye ndo alikuwa the flag bearer. Umenipata? Ingawa yes hajatupea who is the next, who is the next, umeniget? Hajatupea who is the next after yeye, but yeye ndo alikuwa umenielewa? So tuko like yes, apart from that, yeye ndo alikuwa the community ambaye ya kusema hapo tuko sawa hadi hapo. So that's the thing. So bado yeye ndio strong kwa hii circumstances yote. Angetupea mwingine, tungeachana na yeye tuanze kufocus na huyu.
That was never happening, bana.
Mbona uko sure hivyo?
100% sure. Hakuna, nimekwambia unaongelea mtu tofauti. The figure, the level yenye alikuwa, hakuna msee yote hata angeendorse angewaifika to that level. Niko sure kwa hiyo mazishi kuna wengi wanaangalia hivi wako like, hatutawahi pendwa hivi, hatutaizikwa hivi.
Eh, si ndio hiyo sasa, hatutapata mtu kama huyu.
Haitai happen tena.
Eh?
Ni wale watu wanakujanga kwa life mara moja, kwa once in a lifetime.
Ye peke yake, hakuna mtu atai replace hiyo gap.
Hakuna. Sidhani. Hii ni twist moja kubwa sana kwa political scene ya hii country.